Na ngoma hapa. Brother, mambo vipi? Mambo vipi? Hebu njoo tukuone kidogo. Eh bana, mambo vipi? Unaitwa nani?
Na?
Hii ngoma ni ya wapi?
Kanyerere.
Kanyere. Ah, Kanyerere gesi. Safi sana. Brother, ngoma tuongee mawili matatu, njoo tuongee mawili matatu. Njoo tuongee mawili matatu. Brother, hebu niambie unanufaika vipi na mwenge?
Eh?
Umepokeaje mwenge?
Tumepokea kwa shangwe.
Eti eh?
Eh.
Ah, sawa sawa. Ah, hii ni ngoma ya toka Kanyerere. Naona kisebebeti hapo. Twende, twende. Twende. Hey, unaona ngoma zinapigwa hapa shamla shamla. Yes. Twende. Naweza nikakupiga kidogo. Naweza nikapiga kidogo. Twende. Ehe. Twende. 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 Hey! Mambo vipi? Shwari. Safi. Unaona? Hey. Yes, bwana, kama unavyoona leo siku kubwa kabisa, tukio la mwenge ndani ya wilaya ya Busokelo. Kama unavyoona sehemu imeshaini, mziki pale safi, wafanyabiashara wanaenda kushughulika, bodaboda wako bize. Eh bwana, karibuni sana. Leo tutakuwa na mahojiano kidogo na ndugu zetu. Karibuni sana, ucheki Masta TZ, usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu. Dada, mambo vipi? Nani?
Aisha.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha sita.
Shule gani?
Longa Sekondari.
Dada, naona mmekaa hapa afu mmedamshi, mmependeza. Brother, mambo? Dada, samahani, nataka niulize swali kimoja tu. Huwa mnajihusisha na nini hapa mlipokaa?
Hapa na taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa.
Naam?
Taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa.
Ah, okay. Kwa mnatoa elimu gani kiujumla hapa?
Tunatoa taasisi ya kuzidi kupambana na kuzuia rushwa na jinsi ya kuepukana na hiyo rushwa.
Brother, mambo vipi?
Poa poa poa.
Habari yako?
Ah, salama kabisa.
Unanufaikaje na mwenge?
Mwenge naona umekuja upande wetu huku, pia tunapata manufaa kwa sababu kuna vitu vingi. Ujio wa mwenge tunasema ni mbadala wa rais. Kwa hiyo ujio wake hapa ni nufaa upande wetu kwa sababu tunaona tunapata nini? Ujenzi wa vitu unaendelea ikiwemo soko letu hapo pamoja na barabara zinazidi kuboreshwa.
Ah, okay brother, thank you. Umejibu swali vizuri kabisa. Dada, mambo?
Poa poa.
Habari yako?
Salama.
Kidato cha ngapi dada?
Cha sita.
Naona umetabasamu, umeenjoy. Eh bwana, hebu naomba unifundishe nini faida ya mwenge?
Kwanza mwenge ina faida moja ni kwamba mwenge ina kazi ya kuweka, niseme inaangaza sehemu ambazo kuna giza. Inamaanisha kwamba kwenye maeneo ambapo bado kuna maendeleo, mwenge inakuja kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo shule, maji pamoja na sehemu nyingi jinsi ambazo ni maendeleo ya nchi.
Ah, okay dada, asante. Umejibu swali langu vizuri kabisa. Brother, mambo?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa George.
George, kidato cha ngapi dada?
Kidato cha sifa.
Ah, okay. Brother, umuhimu wa kuunda hii grupu ya kupambana na rushwa TAKUKURU, si ndio? Ah, okay. Hebu naomba nitajie umuhimu wake. Nini umuhimu wake?
Cha kwanza kabisa TAKUKURU sisi ni vijana ambao tunasimamia masuala ya rushwa. Kazi yetu kubwa ni kuelimisha wanajamii kwamba rushwa ni kikwazo cha maendeleo katika jamii. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu popote tunapokuwa naenda, ukiona mtu anafanya mambo ya rushwa lazima mchukulie haki za kisheria. Kwa sisi hapa tupo, sisi ni vijana ambao tumeunda hii klabu yetu ambapo iliundwa mwaka 2014. Ina wanachama mbalimbali ambao wapo. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kupambana na kuzuia na rushwa.
Ah, okay, asante.
Yaani mimi naitwa Nyeswe Gondo.
Aha, mzee, hivi unaweza ukanitajia faida ya mwenge?
Faida ya mwenge ni kuangaza kwamba ni kumulika, yani kuonesha kwamba maendeleo ndani ya halmashauri husika ninavyoyaona. Pili, mwenge unasaidia kwa ajili ya kuangalia. Nimezungumzia habari ya maendeleo.
Ndio.
La pili ni kuangalia hali halisi ya maendeleo yaliyomo ndani ya halmashauri.
Unajishughulisha nini hapo ulipokaa?
Ni afisa maendeleo ya jamii nahusika na utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Aha, kwa watu ukihitaji mikopo tukuone, si ndio? Kwa mnatoa mikopo kwa mtu yeyote yule au madi? Hebu nitolee ufafanuzi.
Kwa vikundi.
Kwa vikundi. Ah, okay. Hebu nitajie umuhimu wa mwenge.
Umuhimu wa mwenge ni kuleta maendeleo katika halmashauri yetu.
Pole lakini. Blaza, vipi biashara inaendaje siku ya leo?
Kawaida tu hivyo, labda kwa sababu mwenge bado hujafika, lakini sababu ni mapema sana, unajua.
Aha, okay, sawa sawa. Blaza, hivi toka uzaliwe na mpaka hapo ulipo matunda ya mwenge ni yapi?
Tunda ya mwenge
Ndio.
kwa maana ya raia au
Kwa sisi wananchi kiujumla.
kwa wananchi, itakuwa mnafiki nikiongea, itakuwa mnafiki tu kwamba mimi naona tu kama ni tukio la kawaida tu ambalo kawaida ni.
Yeah. Hebu nitajie unanufaika vipi na mwenge?
Vitu vingi nanufaika navyo, kama hivi nafanya biashara inaenda.
Biashara inaenda, si ndio? Uko tayari kuchangia mapato ya nchi? Uko tayari? Sawa sawa brother, hebu nitajie faida mojawapo za mwenge.
Si kama hivi moja hapo hivi mimi nilikuwa sishughulishi na kitu chochote, leo nimenufaika na mwenge, nimeanza kuchoma nyama hivi, chips nini.
Aha, sawa sawa. Bila kusahau kwamba nyuma ya kamera ni King Kibusa, director mkongwe kabisa ndani ya nje ya Busokelo na Mbeya kiujumla. Asante.